Kweli kweli kweli.
Katika kile kinachoonekana kama janga kubwa la kibinadamu, baadhi ya wakazi wa ukanda wa Gaza wanalazimika kulipa maelfu ya dola ili kuondoka kwenye eneo hilo linaloshambuliwa vikali na Israel. Kwa mujibu wa taarifa kutoka BBC, raia wanaotaka kutoka Gaza kupitia mpaka wa Rafah wanalipa kati ya dola 4500 hadi 10,000 kwa mtu mmoja, wakihitaji usafiri wa dharura kutoka kwa kampuni au watu binafsi. Ana Almadun, muuguzi kutoka Gaza ambaye amefanikiwa kutoka lakini bado hajawaokoa watoto wake, anasema hivi: ni milipuko isiyokoma moto, hofu ya kila dakika. Najaribu kuokoa familia yangu, lakini bado tunasubiri gari la kutuokoa. Mwisho wa kunukuu. Katika hatua nyingine, viongozi wa mataifa mbalimbali wakiwemo kutoka Uingereza, Qatar, Misri, Ufaransa, Jordan na Kanada wamekemea vikali mashambulio ya Israel dhidi ya raia wa Palestina, wakitaka kusitishwa kwa vita na kufunguliwa kwa njia za misaada ya kibinadamu. Hali ya Gaza inaendelea kuzorota huku jamii ya kimataifa ikisubiri kuona kama kutakuwa na hatua thabiti za kuwalinda raia wasio na hatia. Kwa habari zaidi na uchunguzi wa kina, endelea kufuata taarifa zetu kila wakati. Hii ni MWK TV.
Kweli kweli kweli.